Hata hiyo acha.
Kitu moja mimi nilikuwa nataka nianze naye, kama kuna makosa tulifanya, kupigia vijana.
Eh. Eh. Eh? Kwani Ruto ni kijana?
Hao ni vijana tuliwapigia kura, hiyo ndio makosa tulifanya.
Eh. Mhm.
Kama tunaweza rudi nyuma hapo wakati ya Kibaki, watu walikuwa kwa serikali wote walikuwa ni wazee na tulikuwa tunakaa maisha mzuri, unaona.
Wazee. Mhm. Mhm.
Sasa saa hii tulichagua vijana tukijua tunakuja kuishi maisha mzuri
Shika katika vijana.
Bunge la Mwananchi Sasa utakuwa unaona programu yote.
kulingana na venye walitu promise. Lakini sasa maisha ndio hii imetukalia. Kama sasa saa hizi mimi nilipoteza ID, sina hiyo elfu ya kuenda kufanya nini, kuchukua ID nyingine, unaona.
Mm.
Kila wakati ya nyuma ID ilikuwa ni free,
Ukipata time
Mhm.
unaona.
Mm.
Sasa saa hii yenyewe, kwa saa hii hii serikali ya Ruto hapana.
Wewe lazima ukuwe women rep. Mm.
Kama unaona hawa wabunge badala wakuwe fair, wanaegemea pande moja, yaani wamesahau sisi ndio tuliwaweka hapo, sisi ndio tumewaweka hapo, lakini sasa wamefika huko
Mm.
You are a real nigga.
wamegeuza kila kitu, wanaona hao sasa ndio hao ndio kusema.
Sema.
Lakini tunashukuru Mungu tuko na almost ni miaka 2 imebaki kama sijakosea. Sasa kenye mimi ndahimiza vijana wenzangu ni tuchukue kura kwa wingi ndio 2027
Mwambie ina expire.
Do you think like chenye wabunge walifanya waliakilisha sauti yako katika parliament kuimpeach President David? Haikuwa maoni yako.
Wale walifanya kutokana na kulipwa,
Walilipwa.
walilipwa wakujiza. Ingelikuwa ni fair, hiyo ni kitu ingesikizwa pande yote, na kama ni kuimpeach Gachagua wangeimpeach mpaka Ruto. Unaona, hakuna venye utakuta wezi wawili ushike mwizi mmoja wache mmoja. Kama ni kushika wezi unashika wote, una impeach wote. Na mimi ningeomba kitu moja, na naomba hii video yangu kama itawezekana ifikie baba.
Itamfikia.
Naomba baba asiende AU.
Ala, unataka aenda tafutie Mama Ida Christmas.
Sitaki baba aende AU. Nataka baba akuwe kwa ballot 2027.
Ha?
Nataka tupe baba president.
Last time ulimpea.
Nilimpigia mbele ya Mungu, nilimpea akaanguka naye.
Akaanguka naye.
Sasa nataka raundi hii asiende hiyo story ya AU, aachane nayo.
Eh. Acha naye.
Baba arudi kwa debe.
Mhm.
Baba ndiye atarudisha hii Kenya mahali inastahili.
Mhm.
Hawa wengine wacha waende tu nyumbani. Wacha waende.
Advice yako kwa wanamlima ni gani?
Advice yangu kwa wanamlima ni kuambia maji ikimwagika haizoleki.
Aizole. Mhm.
Gachagua yeye atulie tu, wacha Ruto akae miaka 2, tutakutana naye kwa debe 2027.
Kwa hivyo in short umewambia baba asiende AU, arudi atung'olee.
Atutolee tu mwizi.
Mhm.
Juu baba ni mtu wako na heshima zake, kutoka nizaliwe nilipata akiwa na heshima.
Amen.
Baba atapeleka hii nchi vizuri. Kwa Ruto, huyu jamaa ametutesa. Ule mtu ametutesa, ile tu ya ukweli bila kuficha, huyu jamaa ametutesa.
Hii serikali yako unasaipia percentage gani? Unasaipia percentage ngapi ya kufanya kazi?
Unaongelea percentage. Mimi kutoka Ruto achukue upresident, hakuna kitu nimeona amefanya hata moja, hakuna.
Mm. Mm.
Kenya amejaribu tu kufanya ni kutupandishia uchumi, tax na hiyo kuua vijana.
Kuua vijana. Mm.
Hiyo ndio kitu unaweza mpongeza tu, juu ameua wengi.
Mm. So tufanyeje kama vijana? Na kitu kingine pia, Gen Z walikuwa kwa maandamano, tunaona wameregea. Shida wapi?
Unajua mahali unakazana na upati faida, hata kama ni wewe utakufa moyo.
Faida.
Unajua wakati unataka kupata kitu lazima ushikwe mkono. Lakini sasa mwenye tulikuwa tunalilia hakuna usaidizi tulipata. Instead ya kupata ni kufinywa tu, tunaendelea kufinywa.
Mm.
So mimi kenye ndaomba vijana raundi hii ni tuchukue kura.
Yeah.
Kura tu ndio itatusaidia, kura ndio itatupatia mtu mzuri mwenye tunataka.
Hii ni
Lakini kwa baba bado tu mimi ndaomba baba asiende hivi.
Mm. Mm. Eh.
Baba abaki hapa ndio 2027 tupigie. Yeye tu ndiye atawezana na Ruto.
Eh. Asante sana kwa maoni yako. Umesema wakumbushe jina.
Kwa mimi naitwa Zakaria Momanyi.
So tufuatilie pale kwa African Flag News TV na Mtembei TV utaona. Mlima tunaona imetandazwa inakaa hapa. Hata tayari tuko mlima. Lakini Naona imetandazwa mpaka imepandwa miti.
Mimi maoni yangu
Songe karibu, songe karibu. Kwaje director? Tuko sawa? Ah.
Maoni yangu, mi naona Gachagua, okay. Mi naona Gachagua is a good man.
Is a good man.
Gachagua aliona vile Ruto anaharibu nchi, akajaribu kukataza Ruto. So vile alitaka kukataza Ruto, Ruto akakasirika, akaamua kumtoa. So mi naona Gachagua is a good guy.
Wote ni wezi.
Aliona
Wewe kwa maono unaona shida imetoka wapi? Unajua lazima tujue kimenukia wapi.
Shida imetokea, Ruto ni mwizi.
Wanazozania nini? Ruto
Naona Ruto ni mwizi.
ni
Sasa ameona Gachagua anamkazia.
Na Gachagua ni mwizi.
Aha.
Na Gachagua ameona, unajua Gachagua aliambia Ruto, tumepromise Wakenya vitu mingi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Tulipromise tutainua wana bodaboda, tulipromise tutainua mama mboga.
Ni kweli.
Up to now ni 2 years na hakuna kitu tumefanya.
Hakuna kilichoanzishwa na kilichowacha kimaliza hakijamaliza.
Yeah, akijamaliza. So vile Gachagua aliambia hivyo Ruto, Ruto akajam na yeye akamwambia, wewe hakuna kitu unaniambia, lazima nitakutoa.
Do you think ile msemo ile kitu ishaifanyika na the first president Kenyatta na the first deputy president ambaye alikuwa ni Jaramogi Odinga, do you think the same thing ime happen kwa Ruto na Gachagua?
Siwezi sema kwa sababu
Sababu walikosania hiyo tu kwa mambo ya maendeleo ya mwananchi.
history sometimes huwa inajirudia, but hapa hivi inaona, unajua Gachagua pia ni mzee kwa Ruto, so ameona, na Gachagua ni mzazi, amepitia all types of life, unaona?
Jirudia.
So ameona lazima akosoe huyu Ruto since ni mdogo wake, lazima amkosoe. Sasa Ruto ameona hapo hawezi endana, ndio akaona akaamua mtoe, amimpeach. Yeah.
So, suluhisho ya nchi ni gani? Tufanyeje? Ndio nchi tuko line moja, na nashukuru sana wanamlima si watu wa vita, wametulia, but wamengoja kumpunish hiyo tarehe. Ndio kusema.
Chenye nitasema suluhisho ni Wakenya tujipange.
Ndio.
Hii regime lazima tuitoe na tu elect watu wazuri, watu hawatupatii empty promises. Unaona, promises mingi pia hazi work. Usidanganye mwana bodaboda utamuinua, ukiingia pale hakuna kitu unamfanyia. In fact unajaribu kumfinya kabisa, unaona. So kitu tu poa ni vijana tujipange, tuchukue kura 2027, tujipange, tupige kura, tutoe Ruto. Yeah.
Wewe unaona mwenye anatatua Ruto nani?
Mwenye anaweza toa Ruto siwezi sema kwa saizi kwa sababu wata baba
Sema ni baba.
Okay.
okay, as time goes watakuja, alafu tutachagua yeah, tutaamua.
Ah, okay. Watazaliwa hiyo wakati. So message yako kwa Gachagua ni gani?
Sema mwenye anaweza toa Ruto ni Msoi.
Message yangu kwa Gachagua ni a take heart, a take heart. Hii ni life na vitu zingine unaachia God kwa sababu isha happen, unaachia God.
Sawa, naona ndugu yangu, kuna ndugu yangu ako hapa karibu na mimi. Niaje bro?
Poa sana.